Shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia vyakula na mazao salama kwa uhai wa binadamu almaarufu BIBA Kenya limeshiriki mkutano wa kuhamasisha wakulima dhidi ya dawa hatari kwa mazao na mimea wanayokuza. Hamasa hiyo iliyowaleta pamoja wataalamu wa kilimo na mbegu pamoja na dawa za kilimo na wengine kutoka katika mashirika ya vyombo vya habari, kwani wote wanategemewa pakubwa katika kuhakikisha kwamba wakulima wanakuza vyakula salama. Kulingana na BIBA Kenya na shirika la PACATA ambalo sasa latambulika kama Coordinated Lobby and Advocacy on Pesticide and Seeds, kuna hatari kubwa mkulima akitumia dawa zisizo sawa na hatari ili kuwaua wadudu kwenye mazao, kwani huathiri afya ya mwanadamu na kadhalika mchanga shambani.
Know whether the show has interviews, whether it's a panel discussion, whether it's just a feature segment where they want to see you at work in your farm and what they want to know. So research the show and host. You can go online and look for the show. Just watch it. Familiarize yourself with the way this person asks questions.
I'm a farmer and an organic farmer. I was based there at Githiga by IPM. We do control pests and diseases, but we use organic farming. So we use traps, we use bio power flow as bio foliar, and I'm here at GBIACK to get more knowledge. I've known to make bokashi and I've known to make lactic acid. I know how to control pests now with those traps. We use wing traps, yellow and blue traps.
Mimi ni farmfluencer. Kwa hivyo sisi tulianza ndio tuweze kuwafikia wakulima wengine through networking. So tunatumia social media like Facebook, tuko kwa WhatsApp, tuko kwa Facebook, kwa Instagram. Kwa hivyo that is how we are communicating to our farmers. On the other, to farm organic way, na sana sana tunawahimiza kwa sababu sahii kumekuwa na magonjwa mengi, kwa sababu tunafundisha wakulima watoke kwa synthetic things waende kwa organic way of farming.
We are a network of member organizations, and we work with smallholder farmers to ensure that they produce safe food and of course are practicing agroecology. Let's avoid the use of intense toxic agricultural chemicals that we are using as farmers, and so that people can eat safe food and which is not harmful to human health.
We want farmers to embrace agroecological systems because the issues of food production has become just a challenge to many farmers because the issues of climate change and lack of sufficient water for irrigation, no rains nowadays, it has affected so many farmers. And so what we want is farmers to adopt to resilient methods so that they can be able to fight climate change and global warming.